Mariamu angekuwa na washauri au angetekeleza ushauri wa watu, asingezalia horini. Imani ilimuongoza na kumhakikishia kuwa horini ndipo mahali sahihi. Imani ilimuongoza na kumhakikishia kwamba horini ndiyo mahali sahihi. Pointi yangu iko hapa. Unaweza ukawa umewekwa katika eneo au unafanya biashara katika eneo ambalo wewe mwenyewe unaliona ni dhaifu. Umefungua ofisi katika eneo ambalo wewe mwenyewe unaona hapa ni padhaifu, lakini ndiyo mahali ambapo sahihi Mungu anataka ufanyie biashara hapo, ufungue ofisi yako, ufanyie kazi yako. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya Yesu kuzalia horini yaliwatoa mamajusi kutoka mashariki, wakamfuata Yesu horini, wakampa uvumba, dhahabu na manemane horini. Hawakutoka horini wakaenda nyumbani. Ile nyota iliwaongoza moja kwa moja kuelekea horini, sio nyumbani. Nataka nikwambie, mahali ambapo unapadharau, ambapo Mungu amekuweka, ambapo wewe unapaona ni dhaifu, kwa sababu kuna picha ya watu umewalenga kwamba na wabunge wale wanaingia hapa kununua nguo, na wabunge wale wanaingia hapa kunyoa nywele, na wabunge wao wale wanaingia hapa kupata mahitaji. Ukipaangalia unaona hapaendani na hadhi ya watu ambao unatamani wewe wanaingia pale. Nataka nikuondolee wasiwasi. Mahali ambapo umeanzisha ofisi yako, hata kama unapaona ni mahali dhaifu, lakini kama ndio mahali pa kusudi la Mungu, Mungu atawaleta mamajusi kutoka mashariki, wataleta dhahabu na uvumba na manemane hapo hapo horini. Wewe unapaona horini, wanaokuja waoni hiyo hori unayoliona wewe, wanaona utukufu wa Mungu uko mahali pale, wanaona ukuu wa Mungu uko mahali pale, wanaona miujiza iko mahali pale. Wale mamajusi walipofika pale, hawakumwambia Mariamu kwa nini umezalia horini. Hawakushughulika na hori, walishughulika na kitu kilichozaliwa, walishughulika na kitu kilichopo. Watashughulika na unayoyafanya pale, hawatashughulika na hiyo biashara yako ndogo ndogo, hawatashughulika na hiyo fremu yako ndogo ndogo, hawatashughulika imekaa kichochoroni, hawatashughulika tutaingiaje, watashughulika na kile unachokifanya mahali pale, wataangalia kile kinachofanyika mahali pale. Haleluya, haleluya, haleluya! Pasipo imani haiwezekani kuanza biashara kwenye kichochoro, lakini watu wenye imani wanajua Yesu alizaliwa horini, naweza nikaanzia biashara horini. Na mamajusi wakatoka mashariki kuja kuleta dhahabu, uvumba na manemane. Baraka zako zinaweza kukufuata popote ulipo, mahali ulipo ndipo Mungu amekukusudia. Neema yako inaweza kukufuata hapo ulipo, mahali Bwana akakuweka pale, malango yatafunguliwa. Watakuja mamajusi kutoka mashariki, watakuletea neema, watakuletea neema, watakuletea pesa. Haya, ya. Hebu sema fire! Haleluya, haleluya! Imani ndogo huwa zinawafanya watu wasifike mahali ambapo Mungu kawakusudia, ambapo wanapaona. Kwa nini? Anataka na yeye aanze biashara kama alivyoanza fulani, apate fremu mahali pa thamani sana, mahali pa heshima, mjini kati kati, yaani barabara ni ya wabunge hii hapa na yeye hapa. Kwa hiyo akipata pembeni anaona hey, sasa huku watu watafikaje? Kamuulize mama yake Yesu, eti mamajusi walifikaje horini? Mamajusi walifikaje horini? Na wakumuuliza Mariamu, kwa nini umezalia horini? Wakamkuta mtoto na mama yake, sijui amemvalisha nini, mtoto anapendeza. Wakafika pale wakamsujudia, hawakushughulika na hapa ni mahali pa kulia ng'ombe. Na sijui siku ile ng'ombe walienda wapi, Biblia haisemi kwamba ng'ombe hawakuingia horini, sijui alizalia na ng'ombe wapo, mimi sielewi, lakini ninachojua kwamba Mungu anapokuweka ni mahali ambapo anaweza akamleta mtu yeyote yule. Hey, hey, haleluya, haleluya. Unaweza ukapangalia kwa jinsi ya kibinadamu ukapadharau. Mamajusi walitoka mashariki ya bara kwenda wapi? Horini. Mariamu aliamua azalie Horini ndio mahali sahihi. Na unaona mamajusi nyota inawaleta horini, sio nyumbani kwa Mariamu, sio nyumbani kwa Yusufu. Kuna mahali wewe unapaona sahihi sana kwa nyakati hizi kwa ajili ya ofisi yako, huduma yako, biashara yako,